Kwamba jopo langu hapa litaafiki ama litoafiki. Anasema changamoto katika sekta ya michezo Kenya sio makocha, sio talanta au miundo msingi, ni uongozi wa taifa kuanzia kwa rais ambao hauthamini michezo. Sakata hii inaweza kuwa, sekta hii kumradhi, inaweza kuwa kitega uchumi kikubwa kama interventions za uongozi zitamakinika. Mark Oseno ndivyo alivyozungumza.
Ameipata vizuri sana, na ndio tumetaja tangia awali kwamba mfano wa mashirikisho na utendakazi wao utatokea pale juu. Unaona, mwanzo wajue kwamba kuna mtu ambaye yuko concerned na michezo. Nikupatie mfano mzuri, wakati kulikuwa na kongamano la lile ambalo lilitoa Zanzibar katika mwavuli wa CAF, Morocco, nilikuwepo na rais wa shirikisho la soka wakati huu anaitwa Ravia, na wakati ambapo alikuja akaambiwa kwamba Zanzibar inaondolewa katika CAF, maana walikuwa wamepewa kibali cha kucheza huru kando na Tanzania. Nilimuuliza kauli zake ni gani, akaniambia sitatoa kauli yoyote kwa sababu wakati huo ulikuwa ni wakati wa Magufuli. Akasema ni kwa sababu hili swala halijatokea hapa chini CAF, ni swala ambalo linahusiana na serikali yetu. Rais wetu ana maswali kuhusiana na vile ambavyo itakwenda iwapo Zanzibar itaanza kucheza mpira tofauti, ifike katika ngazi ya Afrika icheze na Tanzania ifunge. Kuonesha Magufuli alikuwa so much concerned na mchezo mpaka anafanya anatii yule ambaye ni kiongozi wa shirikisho. Tuzungumze kuhusiana na timu kama taifa kama Rwanda. Rais wa soka kunradhi, yule ambaye ni rais wa Rwanda amekuwa involved moja kwa moja katika kuendesha mambo ya shirikisho. Nakumbuka wakati ambapo yule ambaye alikuwa ni rais wa wakati huo Nzamwita akitoka, ilikuwa ni mkono wake Rais Kagame akaona kwamba hakuna kazi ambayo inafanyika na anahakikisha kwamba kazi inafanyika. Juzi tu wakati kulikuwa kunaandaliwa michuano ambayo ilikuwa ni ya volleyball ya Afrika, Rwanda ikiandaa, kuna wachezaji ambao hawakuwa wamekamilisha vizuri karatasi za uraia ambao walikuja kuchezea timu ya Rwanda wakaondolewa katika michezo hiyo, wakafungiwa wakiwa nyumbani kwa amri ya rais mwenyewe. Siku ya pili ikifuata walikuwa washakamatwa wale ambao walikuwa wamehusika katika sakata hiyo. Ni kusema kuna ile seriousness ambayo kutoka juu itafanya hata viongozi wa mashirikisho wajue kwamba hapa hatupo huru, tunaangaliwa kitu ambacho tunakifanya sisi, na kwa hivyo tukikosea kuna mtu ambaye anatufuata. Lakini watu wakiangalia kutoka kule juu, nobody cares, watafanya vile ambavyo wanavyotaka kujifaidi wenyewe. Kwa hivyo alivyosema mtazamaji ni ukweli kwamba si makocha, sio swala, si talanta, na swala ni la uongozi mzima. Wakati mtu akijua kwamba, unajua Rashid, kuna msemo ambao unasema human beings work the best under stress ama under pressure. Kama kuna mtu ambaye anakuwekea pressure pale juu kuambia kwamba lazima tupate matokeo haya, itakuwa ni vigumu sana kuyapata.
Naam, kuna ukiangalia tu kwa historia fupi, nyote nafikiri mmeweza kufuatilia nchi ambazo hufanya vyema kwa michezo, iwe ni soka, iwe ni raga, iwe ni riadha, ni kwa sababu vile vilabu katika nchi, katika ligi ya soka ama ligi ya riadha ama ligi ya voliboli ama ligi ya raga, huwa vilabu vyake vina ufanisi mkubwa. Vikiwa na ufanisi mkubwa na vinasimamiwa vizuri, na kwa ni tikiti ya moja kwa moja timu ya taifa kufanya vyema, kwa sababu unapewa na nafasi ya kuchagua wachezaji wazuri ambao wana ushindani mzuri wa kitaifa na wa kimataifa. Na inavyoonekana kwa hivi sasa ni kwamba vilabu vyetu hapa nchini Kenya vifanyi vyema kwa sababu ya usimamizi. Vijana wana nia, vijana wana ari, unaona kwamba vilabu havilipwi, mazoezi wanasusia. Huwezi tarajia kuwa na timu ya taifa bora ya Harambee Stars. Hata hii ambayo amezungumzia volleyball ni kwa sababu mabadiliko yameanza kujitokeza, vilabu vingine vinaanza kuwika. Tutafanyaje tufikie mataifa yale ambayo huwa kwa kocha yoyote wa timu ya soka ama ya volleyball ama nini anasukumwa na taifa kuhakikisha kwamba anakuza wachezaji nyota katika vile vilabu, kama ilivyo kama vile Spain kwa mchezo wa soka, kama ilivyo kama Misri kwa mchezo wa soka pia vile vile na volleyball, lazima nyota wao wang'ae, na wakitolewa nje pia wanafurahia kwa sababu wanaweza kupata tajriba ya hali ya juu zaidi. Kenya kitambo kina Mulama wakicheza kwa tunajivunia sana. Tukiona kikosi kimekuja, amekuja Titus Mulama, Simon Mulama, Jamal Mohamed, Dennis Oliech, McDonald Mariga. Unajua kwamba kweli, alafu tunasema lakini pia washindanishwe na vijana wa nyumbani, wakati FC iko vizuri, Gor Mahia iko vizuri, Mathare United iko vizuri, ilikuwa Ulinzi iko vizuri, pana ushindani wa kimataifa na wa kitaifa. Sasa hivi imebaki hadithi tu.
Alivyosema Hisia, nitakubaliana naye kwamba ni swala ambalo linafaa kutoka juu likishuka chini. Kuna wakati hayati Mzee Moi akiingia uwanjani, nafikiri nilikuwa mtoto mdogo sana, nilikuwa napenda soka sana.
Tungesimama pale nje tukimngoja, sababu pindi tu atakapoingia rais basi malango yanafunguliwa. Kumaanisha kwamba huo ndio wakati tunaweza sema tulijivunia soka. Hata Mulama atakwambia miaka ya 90, wakati wa uongozi wa Rais Moi. Na nafikiri hatua tulizopiga kufikia sasa kwa wale wanagombea urais kwa sasa, manifesto yao, ajenda kubwa ingekuwa sanaa na michezo, wangepata tik. Manake angalia miaka hiyo naongelelea, kulikuwa na kila mtaa zile estate kulikuwa na ukumbi, social halls kila mtaa, Kariakoo social hall, Makongeni social hall na uwanja social hall na uwanja wa michezo. Shauri Moyo social hall, Eastleigh social hall. Kwa sasa nikikuuliza ni social halls ngapi zimebaki Nairobi? Zote zimeliwa. Ni viwanja vingapi vimebaki Nairobi? Vyote vimeliwa. Kwa hivyo hakuna ile political goodwill ile nilianza nayo kwa kusema. Na nimesema rais atakayekuja ni yule rais ambaye ataangalia vijana, na vijana ni sanaa na talanta. Sanaa na talanta hautaijenga barabarani, sanaa na talanta hautaijenga manyumbani, sanaa na talanta utaijengea viwanjani na katika kumbi za sanaa. Hivyo vyote hatuna. Mabarabara yamejengwa. Tumesikia wakisema, umesema kwamba rais alishughulika sana na swala la miundombinu, barabara, kawi, maji, lakini swala la michezo kidogo hatujaguzia, sababu hatujawekeza sana katika michezo, na mahali ambapo tumewekeza ulivyosema ni aibu. Kwa hivyo rais ambaye atakuja, iwapo atataka kuguza nyoyo za vijana, ni aguze miundombinu ya michezo. Tunahitaji viwanja angalau viwili tu, wacha tusiseme vitano, viwili. Tungesema moja Nairobi, kingine Mombasa na labda kingine Kisumu. Utakuwa umeguza vijana, na uwe uwanja complete sports complex, sio uwanja wa mpira. Sports complex kama ile akili aliyokuwa nayo hayati Mzee Moi, sababu ukienda pale Kasarani utakuta kuna swimming pool, kuna gymnasium ya basketball, volleyball, kuna kila tennis, yani pale ni complete. Kuna hoteli ambapo mkienda katika kambi mtakaa katika uwanja tuseme kwa zile siku ambazo mko katika kambi. Alitoa mfano na ni mfano wa kweli, sababu nilikuwa pale Misri. Na Misri utakuta kuna Cairo peke yake kuna viwanja kama 30. Na si kiwanja tu, ni kiwanja ambacho kina shule ndani. Mtoto anatambulika akiwa miaka 2 kwamba huyu ni mwanasoka. Na ndio CBC hii tunaongelelea. Huna haja uniweke kwa darasa kwa miaka 8, napiga hesabu ninapata 0, 0, 0. Nikija kufanya KCPE umenilazimisha hesabu ni lazima, imeshukisha marks yangu 150, siwezi enda sekondari. Kwa hivyo ni swala ambalo tunafaa kuliangalilia kuanzia utotoni. Huyu mtoto tukimwangalia anafaa maswala ya soka, na si soka tu uwanjani, kuna soka nadharia na soka practical. Hiyo hatuna na tuko mbali sana, na iwapo kuna rais ambaye ataweza kusaidia talanta hizi zipo. Kuna wakati tulikuwa tunazunguka, atakueleza kwamba tulizunguka nchi nzima tukisaka talanta wakati wa Chapa Dimba na tulifanikiwa. Wasichana ambao wanang'ara saa hizi akina Shikangwa walitoka kwa Chapa Dimba, Omala alitoka kwa Chapa Dimba, na ni swala ambalo haikuwa ni talent search ya serikali, ilikuwa ya shirika ambalo ni corporate. Je, serikali ikijiweka katika line hiyo na kuwekeza vilivyo, tutapata talanta ngapi katika soka na michezo mingine?
Na Mulama, nafikiri kuna swala moja ambalo tunapokuwa tunazungumza katika mahali ambapo tumekosea kimtazamo wangu, napokuwa labda kwa ufahamu wangu mdogo, ni kwamba tumekosea kama taifa kuweza kuyatenga maeneo kimichezo. Kwamba unasema kama ni soka basi eneo hili ndo linajulikana na soka. Kama ni riadha basi tuangalie tu Uasin Gishu ndo ni wazuri kwa masuala ya riadha. Kama ni pwani tunasema labda mchezaji mzuri ni pale katika safu ya kati peke yake, huko defense tusichukue, sijui wapi tusifanye. Tunanyima watu wengine nafasi ambao wana vipaji maeneo tofauti tofauti, sehemu ambazo labda tutakwenda tukapata mchezaji mzuri Masaini, tunaweza kupata mwanariadha mzuri kabisa pengine Wajir ama Garissa ama Isiolo, lakini kwa sababu sisi wenyewe kama taifa tunaamini kwamba eneo hili huwezi kupata ile eneo hili, huwezi kupata. So zile structures ambazo unazizungumza Mulama, ikiwa zitawekwa kwa hizo disciplines 30 kila mahali, itakuwa njia bora ya kutap talent kila mahali bila kufanya zoning ya michezo.
Naam, Rashid, wanasema kimombo tried, tested and proven. Sawa. Swala la kusema kwamba tutengeze viwanja 9. Sawa. So Nairobi kutengezwe kiwanja kimoja kizuri, kiteko wapi? Kasarani ama Dandora? Dandora. Kijana wa Kibera atafikiaje hicho kiwanja? Sawa. Kijana wa Dagoretti atafikaje? Kawangware. Tutaweka wapi kiwanja kimoja kitasaidiaje kukuza vipaji Kenya hii? Sawa. Mataifa ambayo yamepata success, Europe nimezungumzia Hat-trick project, wanasema kwamba katikati ya 2005 2018 walikuwa wametengeza mini pitches, kwamba wewe ukiwa pale mtaani Mombasa ama ukiwa nyumbani Kakamega, unapotoka hivi unataka kwenda dukani, kuna uwanja pale Khayega, watu hucheza sigalagala hapo. Serikali na serikali ya county na maward wale wanaosimamia wanahakikisha kwamba ile kiwanja iko level enough, wale watu wanaishi pale na ni makocha wanapenda mchezo wamekuwa empowered, wameingizwa kwa klasi za kuweza kufanya coaching, kisha ile kiwanja inatumika watu wa karibu hapo. Vile viwanja ni vingi na havihitaji senti nyingi kuweza kuzitengeza ziwe level na ziwe standard ya kuweza kuproduce good players. When you say unataka kuweka stadium moja moja, watu watazifikiaje? Mimi naishi Kasarani, stadium moja imetengezwa kali international, imekuwa ile upande mwingine karibu na Limuru. Mimi nitafikaje huko? Na mtaani ile uwanja ambao uko hapo kando mbovu, makochi si wazuri, hakuna mipira, hatusaidiki. So unavyosema kila eneo pakiweza kutengezwa, tumekuambia kwamba kutoka 2005 mpaka 2013, 2018 UEFA walikuwa wajivunia wasema kwamba mpata over 1500 over 1500 mini pitches ambazo zimeweza kutengezwa na kuweza kusaidia kutap talent. And anywhere hizi mini pitches zimetengezwa na zikakuwa flattened na zikakuwa level nzuri, wameweza capacity build na wakatengeza wakafanya makocha waweze kupata viwango vizuri vya kukuza vipaji, so that nikiwa mkazi wa mahali kama Limuru, sio lazima nikuja Dandora kucheza mpira. Pale pale Limuru kuna makocha wazuri, kuna mipira na kuna viwanja vizuri na kuna ligi ndogo ndogo. Ligi eneo fulani pengine ni Dandora, kumeweka timu 16 vijana wasiozidi umri wa miaka 12. Kando ya Dandora kuna Umoja pengine vile vile viwanja vizuri, ligi. Kwa hivyo you don't have kwenda mbali so that uonekane na uweze. So structure hizo zikiwekwa, tunaweka structure nzuri pia kuweza kuanza kumonitor hizi talent na kuanza kuzifata. So hatutegemei Chapa Dimba peke yake, maanake Chapa Dimba pia ni competition ya kuondoana. So unapotolewa na wewe ni mchezaji mzuri, wewe unajua tutakusahau, maanake hatutakuona huko mbele, finali niko mbele, wewe hatutakuona. Ushaona? Lakini tukisema kwamba tunaweka ligi ya kuweza kuwa monitor, so hii Chapa Dimba ni league continuous. Hakuna mtu anachujwa, hatuko kushindana hapa, tuko tunasema kwamba tumeweka willingly tumeweka kusema kwamba tunatafuta talent kikweli kweli, so that wewe siku ile ulikuja uwanjani kuniangalia, pengine siku hiyo nilikuwa nimefiwa, siko kwa mood ya kucheza, pengine nilikuwa nimelala njaa, so my best haingeweza jitokeza siku hiyo, yet siku hiyo ndio umekuja kuangalia wachezaji wazuri. Lakini unaweza ni monitor over time. Tunacheza league miezi 6, kila weekend tunacheza, unaweza ukaona kwa siku nzuri huyu jamaa kuna mambo anaweza akayafanya. Over time utajua mchezaji mzuri na mchezaji mbaya. Kuna mchezaji akijua kuna watu pale juu wamekuja na makaratasi wanafanya selection, atajituma kweli kweli. Na kuna mchezaji atakuwa na wasiwasi hata kama ni mchezaji mzuri, kuna selection anaingia wasiwasi, lakini akiwachiwa huru, we hujui nani anakuja kuchagua, lakini wapo. Kuna structures, mikakati ya kutosha, evaluation ya wachezaji over 6 months, mzee utatoa wachezaji wazuri sana. So unavyosema structures ni nzuri zikiwekwa, viwanja ambavyo tunazungumzia, tusing'ang'anie viwanja, kiwanja kama Kasarani kila county, lakini vile viwanja vidogo vidogo ambavyo watu wa mashinani, watu wa mitaani wanaweza wakavi access kwa urahisi. Ziwani kuna umeme, Dagoretti kuna posta, Dandora kuna hapo Tom Mboya, Huruma kuna Masinde Muliro. Hivyo viwanja vidogo vidogo Kakamega, kila county ambavyo viko mitaani, serikali national county na pia serikali ya county yenyewe na wanaita ma MCA na manini, waweze kukuwa empowered ya kutosha kuhakikisha kwamba hizi viwanja ni vizuri na makocha ni wazuri, tutapata talent, tuta develop talent, sio kwa football peke yake, kwa mambo mengine yote. Tumesikia mambo ya hall zikitajwa hapa, ma social na kadhalika, tukiweza zitengeza hizo na tuhakikishe kwamba it's a national resolve. Nitakupatia mfano kabla nimalize. Equity Bank miaka kadhaa hapa nyuma wamesponsor ligi hapa Uganda. Kwa hapa hatuendi nyuma zaidi ya miaka 3, ligi ya South Africa ilikuwa inaitwaje? Absa. Absa kwa wapi? Utawapata Kenya, utawapata.
Wapate.
Angalia michezo yetu uone Absa ni ngapi.
Na kuna kampuni nyingine pia sasa hivi nimeona inaelekea Tanzania kutoka hapa nchini Kenya ambayo kuweza.
Sawa? Kwa hivyo tunasema kwamba ikiwa ni national resolve, tunasema kwamba mimi na wewe sisi ni wafanyabiashara, niko na hoteli, nimeweka vyumba vya kulala hapa, nauza matunda hapa. Ikiwa ni resolve ya kwamba sisi tunataka kuendeleza mchezo, wewe toa 10, wewe toa 10, corporate ile kama ya Chapadimba toa 10, wale wengine toa 10, national government toa 10, tutasonga. Lakini haitakuwa ni government peke yake na haitakuwa watu fulani peke yake. Inafaa ikuwe ni sisi kama taifa tumeamua kwamba huu ndio mkondo tutachukua kuhakikisha kwamba michezo yetu inaimarika
Na kuna suala lingine pia ambalo labda sitaki kukuuliza Mulama, maana linaweza kuwa linakuhusu au utatetea kwa kiasi fulani. Tumeona mahali kwamba kuna wanariadha wengi ambao wamekimbia na mtu amefanya vyema katika riadha, ameshinda nishani za dhahabu. Kuna mtu amecheza soka, ameshinda mataji tofauti tofauti, amekuwa kwenye ulingo wa ndondi, ameshinda mataji tofauti, amekuwa raga, amekwenda na sevens akafanya kitu fulani, lakini mbali na ule ushindani wake kiwanjani hajaingia darasani akapata mafunzo ya kuwa mkufunzi. Lakini hao ndio wale watu ambao mitaani wanakabidhiwa timu. Kwa sababu tulimuona Mulama ni mzuri, lakini hajakwenda akapata cheti chake cha kufunza, tunasema taka tumkabidhi afundishe wanariadha, tumkabidhi kwa sababu tunajivunia kama eneo letu. Ni tabia moja ambayo pia kwa kiasi fulani inashusha sana hadhi ya michezo nchini
Alicheza vizuri.
kabisa.
Kenya. Wewe kuwa bora si kwamba unaweza kumfanya mwingine bora kama hujapata elimu ya kufanya mtu awe bora. Tutafanyaje? Maanake kila kaunti wanasema kwamba yule goalkeeper alikuwa mzuri, tumempa timu ya kaunti. Yule amesomea masuala ya ukufunzi, anafundisha watu boxing, alikuwa ameenda, ni kwa sababu alikuwa ulingoni miaka ya nyuma. Kenya inaturegesha nyuma. Hii haihitaji manifesto, ni sisi wenyewe tuambizane tuache hiyo tabia.
Na hiyo sitaitetea mzee, sitaitetea hata kidogo.
Rashid, niruhusu kwa sekunde chache kidogo nirejelee hoja ambayo ulikuwa umeuliza Mulama kuhusiana na swala la zoning, na nitasema hivi, kuna kitu kimoja tumekiona na devolution, ugatuzi, ambapo kwamba baadhi ya sekta ambazo zimegatuliwa hapa nchini Kenya, kulikuwa na maono kwa katiba ya mwaka 2010 kwamba kutakuwa na nafasi ya kaunti mbalimbali kuendeleza michezo katika maeneo yao ama sekta mbalimbali zile.
Naam.
Na huwa nauliza hivi, kwa mfano, tukitathmini utendakazi wa Seneti ambayo ilifaa kuwa ndio inaangalia ile oversight role ya counties, kwa kiasi fulani imefeli. Tunafaa kuulizana hivi, kwa sababu pesa zinaendelea kutumwa katika county. Tupo katika mchakato ambapo kunakuwa na msukumo mkubwa sana pesa iongezewe katika county. Je, tutafanyaje kuhakikisha kwamba pesa ambazo zinatengewa, kwa mfano kama ni tasnia ya michezo kwenye county, zinatumika kwa njia nzuri? Nitatoa mfano mzuri, niseme hivi. Kuna county ambazo ziko na timu mbalimbali ambazo zinakuwa funded na mfuko ule wa fedha ambao ni michezo. Kwa mfano kaunti kama ya Vihiga, bila kusifia, kusema kweli tumeona timu mbalimbali zinacheza pale. Kuna Vihiga Bullets tumeona Vihiga Queens wale wanacheza. Kuna kaunti ambazo hazina hata timu moja, na ukienda uweze ukasema kwamba pesa zao hutumika kwa njia gani. Inafaa kuwe na mjadala ambao ni wa kuulizana hivi kwa viongozi ambao wanakuja, kwa mfano including like the presidency, kusema namna hii, tuwe na ripoti ambayo itakuwa inatolewa kwa magavana, kwa mfano baada ya muda, vile ambavyo wametumia fedha zao ambazo ni za sekta mbalimbali, kuja kuonyesha kama zimetumika vizuri au vibaya. Hebu nipatie mfano. Wakati wa COVID-19, wakati kulikuwa na janga la corona, hilo swala licha kwamba afya imegatuliwa halikuachwa kwa kaunti peke yake. Tulikuwa tunaona jopo ambalo lilikuwa linakutanisha rais mwenyewe na mwenyekiti ambao ni wa afya katika baraza la magavana, wanashauriana tumefika hatua gani. Unaona, it was so important such that haingeachiwa tu kwamba kaunti zijitawale, na tukaona mpaka waziri wa afya Mutahi Kagwe akitembea kila mahali. Kama tunataka kuona thamani ya pesa zetu na kuhakikisha kwamba kila mahali kuna miundombinu ambayo inachangia makuzi ya spoti, itafika mahali tuulize maswali kama hayo. How can we create a synergy ambayo kwamba inafanya watu wakutane wote waseme pamoja kwamba kweli Garissa tumetumia pesa zetu za michezo namna hii. Wakati na mimi nashiriki katika Chapadimba ambayo ilikuwa ni ya Garissa, mchezo ambao tulishuhudia, it was in a funny ground. Unaona eh?
Uwanja wa vumbi
Uwanja wa vumbi ndio ambao unaandaa na talanta unaona kunazo nzuri sana.
na ndio uwanja bora zaidi.
Na unajiuliza hapa kuna pesa ambazo huwa zinatengewa kweli mambo ya michezo. Hilo swala la zoning linakujia hapo. Kunafaa kuwa na a way of following back. Kwa upesi kabisa katika swala ambalo umeuliza kuhusiana na vile ambavyo tunafaa kumaliza hili swala la watu ambao walicheza lakini hawana ufundi. Na Mulama amesema kwamba hatatetea, na ni vizuri sana vile amesema. Nimekuwa nikiungulika sana moyoni nikiangalia pale Iten, our biggest sporting treasure ambayo ni ya riadha, vile ambavyo inachukuliwa. Katika kipindi cha mwaka mmoja tumepata mauaji ya wanariadha wetu wawili, mmoja mwana Olimpiki Agnes Tirop, juzi Alikuwa ni huyu kutoka ni Mkenya ambaye amehamia Bahrain, Muthoni yule. Mutuku kama sijakosa, Mutuku yule. Na nikawa najiuliza hivi, sheria zetu ambazo ni za kuruhusu watu katika kambi ambayo ni I-10 kwa mfano ziko namna gani? Kwa sababu Rashid, nilivyotaja awali ni kwamba katika rubaa za kimataifa sisi ikifika ni spoti sana, kwa mfano kama riadha, we are known everywhere. That is our national treasure ambayo tunafaa kuwa tunalinda kwa nguvu zote. Sasa ni vipi makocha wanatokea kwa mfano kutoka huko wa kigeni Italia, wengine kwa mfano kama madai ambayo sababu ni kesi ambayo inachunguzwa bado, huyo mwanariadha ambaye ameuawa juzi inasemekana kwamba aliuawa na raia wa Ethiopia, alifikaje pale?
Italia.
How do we allow them to come in? Swali ambalo linaingiliana na swali ambalo limeuliza makocha ambao walicheza. If we don't want killing of talent, lazima tuangalie watu ambao wanaelewa kiufundi. Juzi nilienda Rashid kwa upesi kununulia mtoto fulani mpira wa kucheza, na mtu ambaye alikuwa ameadvise ni kocha ambaye ameaminiwa a big institution ya watoto. Amesema kwamba wazazi endeni mnunue mipira ya kuchezea. Atuambii kwamba specification ni gani. Nikafika katika duka moja ambalo nakununua, uzuri ni la mtaalam mwenzetu, ni rafiki yetu Ambani. Akasema huyu mtoto wa miaka gani? Akamwambia 10 years. Akamwambia no, huwezi kumuuzia mpira ambao ni hii size kubwa hii mulama. Ni kwamba lazima ununue ule mpira ambao ni size ndogo asije akaumia mapema.
Lakini shida ni moja, na katika swali kabla tuende mapumziko, ni kwamba tunapoona kwamba kuna fani moja ya michezo inaathirika, watu tunaanza mitandaoni napiga makelele.
Ufundi hakuna.
Afadhali kina Mulama wapewe, afadhali, kwa sababu tunasema kwamba huyo pia ni mkimbiaji, huyo pia ni mchezaji wa raga. Alafu baadaye wakijumuishwa tunalalamika. Nafikiri ni vyema kwamba kwa karne hii ya sasa aliyetia fora katika mchezo wowote ajiongeze na masomo. Nenda ukasomee ile taaluma, pata ujuzi wa kuweza kuwafundisha kuanzia wale wadogo ukiendelea, na kozi huwa zinakuwa nyingi ambazo kina Mulama wanaona kwamba wanazifanya, zingine mitandaoni, zingine unaenda. Lakini nafikiri shida yetu ya taifa letu la Kenya ni kwamba kila aliyevuma anaweza kumfanya mwingine kuvuma. Tunajidanganya, lazima tukafundishwe kuvumisha watu ndio tuwafanye wengine wavume. Tarudi baada ya muda usio mrefu.